Ni miaka 20 sasa tangu Vladimir Putin alipoingia madarakani kama rais wa Urusi. Amejenga mfumo wenye nguvu ambao umemzunguka na hivyo kufanya uamuzi wowote mkubwa kuwa chini ya ikulu ya Urusi, yani Kremlin. Bwana Putin ambaye pia anadhibiti vyombo vya habari, anataka wananchi wa Urusi kumwona kama suluhisho la matatizo yao na sio chanzo. Wakati mwingine hata raia wa kawaida wanapata nafasi ya kulalamika kwake moja kwa moja. Solomon Mugera anatuarifu zaidi.
Watawala wa Urusi ni kama kipupwe cha eneo hili la Siberia. Kipupwe hiki hudumu kwa muda mrefu. Utawala wa Joseph Stalin ulidumu kwa robo karne. Brezhnev alitawala kwa miaka 18. Kwa Vladimir Putin tayari amefikisha miaka 20 na kuendelea.
Да, много было.
Nadezhda ni shabiki mkubwa wa Putin. Wakati nyumba 8 zilipoteketea kwa moto kijijini kwake, alikwenda kwenye TV na kumwomba msaada rais.
Ждем от вас помощи. Помогите нам, пожалуйста.
Siku iliyofuata tu, Bwana Putin alituma wajenzi na kama ndoto vile nyumba mpya zikajengwa kwa nguvu ya Kremlin. Nadezhda pia alipata nafasi ya kuonana na kiongozi wake na kumshika mkono.
Говорят, ты руку не мой.
Watu kijijini waliniambia usioshe mkono mwaka mzima. Wengine walitaka niwasalimie kwa mkono uliomshika rais. Chini ya Putin Urusi imeimarika. Mwache akae madarakani, mpeni miaka mingine 20.
Хоть еще 20 лет.
Kwa miongo miwili iliyopita, Vladimir Putin ameunda taswira ya kiongozi asili wa Urusi, nguvu na siye na mpinzani. Lakini sio kila mmoja wa Urusi anaamini ni jambo jema.
Someone who's been in power for that long cannot.
Mtu ambaye amekuwa madarakani kwa miaka mingi hawezi kuepuka kufikiria kuwa yeye ni mtu wa kipekee na kuwa ni mtu mwenye akili kuliko wote na kuwa anafahamu kila kitu. Kidogo kidogo anaingiwa na mtazamo huo kuwa ni mtu wa kipekee, na hilo ni jambo hatari kwa nchi.
Very dangerous for a country.
Boris Yeltsin hakupatwa na jambo hilo. Miaka 20 iliyopita aling'atuka mapema na kukabidhi madaraka kwa Putin. Valentin Yumashev alihusika kwa kiasi kikubwa kufikia uamuzi huo. Kama mshauri mkuu wa Boris Yeltsin, alimpa ajira Putin ya kuwa makamu wake na baadaye kupendekeza kwa Yeltsin kuwa huenda ni rais wa baadaye wa Urusi. Je, anafikiria nini kwa sasa?
Я думаю, что если мы сегодня спросим,
Tukimuuliza Putin sasa hivi kuhusu mwaka 2024, atasema ni 100% ataondoka madarakani. Lakini miaka 4 ni safari ndefu. Hali itabadilika, hatujui Putin atafanya nini.
Как он увидит место России в этом.
Tunachojua ni kuwa ingawa kipupwe cha Urusi hudumu kwa muda mrefu, lakini hufika mwisho. Na bila shaka utawala Putin pia. Lakini kitakachofuata, aina gani ya kiongozi atakuja, ni mapema mno kutabiri.